Jumapili ya Disemba 11, 2022, idara ya uhamiaji iliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza nafasi za ajira, nafasi 500 kwa vijana wa Kitanzania, ambapo kupitia tangazo lao ambalo linapatikana kwenye tovuti rasmi ya idara hiyo linasema kwamba Kamishna Jenerali wa Uhamiaji anatangaza nafasi 500 za ajira kwa vijana wa Kitanzania waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT au Jeshi la Kujenga Uchumi yani JKU walioko makambini au nje ya makambi. Aidha, waombaji wote wanapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Sifa za waombaji: awe raia wa Tanzania. Ya pili, awe amehudhuria na kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT au Jeshi la Kujenga Uchumi yani JKU walioko makambini au tayari amerudi uraiani. Awe hana ajira au hajawahi kuajiriwa na taasisi yoyote ya serikali, lakini awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya Jeshi la Uhamiaji. Awe na cheti cha kuzaliwa, lakini awe na kitambulisho cha taifa au nambari ya utambulisho iliyotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa yani NIDA au kitambulisho cha Mzanzibari, lakini awe na afya njema ya mwili na akili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. Awe hajawahi kutumia dawa za kulevya, lakini asiwe na kumbukumbu au taarifa zozote kuhusika katika matukio au masuala ya kihalifu, lakini asiwe na alama yoyote au michoro yaani tattoo katika mwili wake, na awe hajaoa au hajaolewa wala kuwa na mtoto, lakini awe tayari kufanya kazi mahala popote nchini Tanzania. Mwombaji mwenye elimu ya kiwango cha shahada au stashahada ya juu au stashahada au astashahada anatakiwa kuwa na umri kuanzia miaka 18 na usiozidi miaka 30 katika moja ya fani zifuatazo: uhandisi, mkadiriaji majenzi yani QS, msanifu majengo yani architect, wataalamu wa lugha ya Kifaransa, Kihabeshi, Kiarabu, Kihispaniola, Kiitaliano, Kichina na mawasiliano ya watu wenye mahitaji maalum yani lugha za alama, msanifu mifumo ya kielektroniki yani system developers, usalama wa mifumo cyber au system security, software developer and programmers na business system analyst au wanamaji yani maritime technology, electronics and telecommunications, mechanics pamoja na fani kama saikolojia, sheria, ugavi na ununuzi, uhasibu au usimamizi wa fedha, utawala na usimamizi wa rasilimali watu na takwimu. Mwombaji wa kidato cha sita au cha nne awe mwenye umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 28. Aidha, mwombaji anapaswa kuwa na cheti cha taaluma kutoka katika vyuo mbalimbali vinavyotambuliwa na serikali katika fani zifuatazo: umeme, ushonaji, ufundi wa magari, ufundi mitambo, ufundi wa viyoyozi yani AC, udereva, ukatibu muutasi yani sekretario, utunzaji kumbukumbu, ufundi seremala, ufundi bomba, uhandisi wa sauti yani sound engineering, uchapaji yani printing technician na usanifu michoro yani graphic designing. Ikumbukwe kuwa waombaji wenye fani tajwa hapo juu watapewa kipaumbele. Awe tayari kufanya kazi za idara ya uhamiaji popote Tanzania, lakini awe tayari kujigharamia katika hatua zote za ufuatiliaji na uendeshwaji wa zoezi hili la ajira. Namna ya kutuma maombi. Mwombaji anatakiwa kuandika barua ya maombi ya ajira kwa mkono wake pamoja na namba ya simu anayoweza kupatikana muda wowote. Pamoja na barua ya maombi, anapaswa pia kuambatanisha nyaraka zifuatazo: Moja, barua ya utambulisho toka mtendaji kata au serikali ya mtaa au kijiji au shehia. Ya pili, waombaji waliopo makambini barua zao zipitie kwa wakuu wa kambi husika. Ya tatu, nakala ya cheti cha kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT au Jeshi la Kujenga Uchumi yani JKU. Ya nne, nakala ya cheti cha kuzaliwa. Ya tano, nakala ya kitambulisho cha taifa NIDA au nambari ya utambulisho kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa au kitambulisho cha Mzanzibari. Sita, nakala ya vyeti vya kuhitimu shule yani living certificate na cheti cha taaluma yani na vyeti vya taaluma yani academic certificates. Ya saba, nakala ya vyeti vingine vya fani mbalimbali. Ya nane, wasifu wa mwombaji yani CV, na ya tisa, picha nne yani passport size zenye rangi ya bluu baharia. Muhimu na la kuzingatia, nakala za vyeti vyote vithibitishwe na kamishna wa viapo au hakimu. Maombi ya ajira yatumwe kwa anwani zifuatazo: Kwa waombaji waliopo Tanzania bara watume maombi yao kwa Kamishna Jenerali Uhamiaji, barabara ya 4 ya Mwangosi, Uzunguni, sanduku la posta 1181, Dodoma. Na kwa waombaji walioko Zanzibar watume maombi yao kwa Kamishna wa Uhamiaji, Afisa Kuu, sanduku la posta 1354, Zanzibar. Mwisho wa kupokea maombi ya ajira ni tarehe 29 Disemba 2022. Tahadhari. Ikumbuke kuwa barua zitakazowasilishwa kwa mkono hazitapokelewa na muombaji yeyote atakayebainika kuwasilisha nyaraka za kugushi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Imetolewa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, makao makuu ya idara ya uhamiaji, sanduku la posta ni 1181 Dodoma, tarehe 11 mwezi wa 12 2022.